Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Karima Story.
Yep.
Karima Story bwana ameamua kuingia tunasema kuleta design kama umbea fulani,
Kama si ndo kazi yake.
Kakidokezo fulani, unaona.
Yeye ndo kazi yake kubwa.
Sasa amemposti hapa Aunty Ezekiel akiwa na Kusa.
Sawa sawa.
Hawa ni wapenzi hawa.
Yeah.
Ni watu ambao wapo katika mahusiano, ni wazazi tayari, wamepata mtoto wao na nini na vitu kama vile.
Yeah. Okay.
Sasa alipoposti akaja akasema kwamba ila vinaendana kweli kweli hadi raha mtu na bebi wake bwana. Ruby ni mzima kweli.
Da.
Unaona sasa.
Anauliza kwamba Ruby anaendeleaje huko, hali yake sasa hivi.
Ndio ambao alikuwa anasema kwamba oh, mke mkubwa wa Isiaka amelazwa hospitalini baada ya Isiaka kumuoa Kundarini.
Ya Isia kumuoa, kwamba si ndo hao wanachonganisha, ana hali mbaya sasa hivi, anaumwa, si ni nini imekuwaje, kwa sivyo imerudi tena kwa Ruby. Ruby ndo wanamulizia Ruby asivi anaendelea na hali gani, baada ya kuwa amemtangaza rasmi, kwa sababu mimi naamini alikuwa anafahamu, yani Ruby ndo alikuwa anafahamu kabisa hawa watu hawa walikuwa na mahusiano kutoka zamani, yeye analifahamu hata kabla yetu sisi huenda, kwa sababu yule sikazania kazaa na mtoto na Kusa, kwa maana yake unajua Kusa alikuwa na huenda alikuwa ananyapia nyapia kwa Aunty Ezekiel toka zamani, huenda inawezekana anafahamu vitu kama vile.
Kweli. Kweli. Kweli.
Kwa hiyo yeye washazoea situation kama ile toka zamani, ila wambea sasa.
Anasema hivi Ruby mzima kweli? Tumsikii kabisa. Alijitamba sana na bebi wake huyu.
Nani Kalima Story alikuwa anaumia, si ndio zile yani.
Inawezekana haka kalikuwa kanaona hata wivu eti. Kaka Story.
Unajua wadada unajua hawajawahi kupendana. Ukuta Kalima Story mwenyewe anamuelewa Kusa. Si mkaka mzuri huyu eh? Nikiwa naye mimi yani Kusa mzuri sana yani. Nikiwa naye hata mimi nikimpata, afu kipindi hicho unakuta ndo Karubi kalikuwa naye moto, kamemshikilia, kameng'ang'ania, akawa anaumia. Kumbe anasema kumbe alikuwa anamlingia sana, sijui yuko wapi.
Uko wapi?
Ndio hii yako wapi uliokuwa unamlingia yule mwanaume.
Hapa naona comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba acheni kumfananisha Ruby na huyu mzee.
Mashabiki.
Huyu mwingine anasema kwamba Ruby hana shida yoyote, ila shida iko kwake yeye mwenyewe huyo Kusa, kwa sababu anasema kwamba kwa sababu ya mbeleni hatuyajui. Ajiangalie asije kuwa kama baba yake Diamond Platnumz. Wanaume huwa akili zao wanazijua wenyewe. Yaani wanawazia yaliyopo wakati huo, hawajui ya mbeleni. Fainali uzeeni, wewe jirushe tu udhanie unamtesa Ruby, lakini unajiweka kwamba unajiwekea akiba mateso yako kwa baadaye. Anasema sometimes Diamond is right in his action. Anasema toward his father, kwa sababu huwa wanaume wanajua kujitokeza kwenye mafanikio tu. Unajua hatujui kwamba utajua hujui we mwenyewe kakaangu huko, kwamba utajua hujui we mwenyewe kakaangu huko mbeleni. Unaona? So huyu hapa anajaribu kusema kwamba labda Kusa kamtenga labda mtoto wake eti.
Utajua hujui. Huenda atoe matumizi kwa mtoto. Lakini hiyo ni siri kubwa sana. Hiyo ni mambo ya ndani zaidi, kwa sababu kujua kama anatoa matumizi, atoi, maana yake anachomaanisha kwamba hamhudumii mtoto, mtoto anakuja kukua, anaambiwa na mamake labda babako alifanya hiki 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 hiki, akawa na mwanamke mwingine. Kwamba mtoto naye awe na maasila, si afanyeje, apandikizwe chuki. Alafu aga ni akili ya mtu.
Kweli.
Kufanya hivyo aga ni akili ya mtu. Huwezi kumpangia mtoto yule kwamba eti mwanangu babako alifanya hiki na hiki, kwa hiyo mchukie babako. Mtoto akasema hapana, mimi siwezi kumchukia, na hofu ya Mungu. Siwezi kumchukia baba kwa sababu bila yeye nisingekuwepo. Kwa hiyo kila mtu ana akili yake.
Kweli. Huyu mwingine anasema kwamba Ruby yupi tena jamani? Huyu hapa mwingine akasema kwamba limbukeni wewe na huyo anasema Ruby yupo busy bwana na maisha yake. Sasa kwamba hello my friend, my name is Lucia. I'm from Mombasa. Natafuta boyfriend wa kuishi naye. Tukielewana tuje kuwa husband and wife. A man must awe mkweli, mwaminifu. Mimi nina kazi yangu kwenye logistic company moja hivi iko hapa Mombasa. Please kama uko tayari DM me. Nikupe mawasiliano yangu. I'm very very serious on this.
Kuna mambo.
Watu wako moto.
Hey.
Wapi hao wanatafutaga followers, nishashtukia mimi.
Sasa kwamba natamani nione sura ya mtoto wa Ruby. Kwa sababu kwamba kwa hiyo tuseme huyo dogo ali jamani, watu wana mawazo ya kijinga Kwa sasa kwamba udada na ukaka mwisho leo.
Ya ovyo ovyo.
Kwa sasa kwamba vibenteni vinawachezea sana akili hawa wadada mastaa wa kibongo, sema wenyewe wanajitambua. Kwa sasa kwamba akichemka mwanamke gumegume utamvunja kiuno mtoto wa watu, na nyie watoto acheni njaa, mtakufa bure. Kwa sasa kwamba maisha haya jamani, kwa sasa kwamba wanasemaje, bado yuko chooni tangu juzi hajatoka.
Nani huyo?
Ruby.
Ah, jamani. Kwani yeye wanajua yuko wapi?
Anaharisha.
Mtoto watu kwanza anaendelea na maisha yake fresh, anafanya biashara zake poa zinaenda.
Au si ndio ile kwamba anaharisha
Kwamba wiki nzima kwa atakuwa yumo ndani. Wewe unajua Ruby ndo aliandikaga ujumbe mrefu sana kuhusiana na swala la kuachana na Kusa, na akasema kwamba aliandika ujumbe kama ule, ila yeye alitangulia kabla ya Shilole. Akasema wanawake tunapitia mambo mazito, tunapitia manyanyaso, tunateswa, tunafanya, tunapigwa, lakini tunakaa kimya. Unaona, alielezea ujumbe mrefu sana kuhusiana na yeye na akasema kwamba mimi nimechoka kuendelea kuwa na huyu mwanaume. Kwa hiyo yeye ndo alimwacha.
Kweli.
Kwa maana hiyo sisi tunaamini Ruby ndo aliweza kumwacha Kusa na Shilole na kipigo walivyokuwa anateswa na fanya anapigwa kipigo cha kutosha, na Shilole naye alimwacha Uchebe kulingana na maneno yale aliyoandika na kuonyesha kwamba naye alikuwa anapigwa, alikuwa anapitia kipigo kikubwa, akabidi ambwage.
Kutokana na kipigo. Ndio.
Kwa hiyo bana Ruby anaendelea na maisha yake kama kawaida.
Hana shida.
Hana shida kabisa, ila tu nyewe walimwengu.
Kwa hiyo Ruby kumbe angetaka arudi kwa Kusa angerudi. Kwa sababu yeye si ndo aliyechukua maamuzi ya kwenda.
Yeye ndo alichukua maamuzi ya kwenda, yani kwamba hakufukuzwa, ila alisema kipigo nimevumilia, nimechoka, asifikia hatua niwe na maamuzi yangu mwenyewe kama binadamu.
Na ndiye apigwe yeye eti Aunty Ezekiel.
Nani? Itakuwa si bado mwanzo sasa hivi mambo ya kupigana pigana, au jamaa alijifunza pia, akasema da, kweli nilikuwa nakosea, kwa next time. So unajua watu wanajifunza kupitia kutokana na makosa. Mara ya kwanza nilikuwa naishi maisha fulani hivi, mpaka ikasababisha nikaachana na mke wangu kwa sababu ya kumpiga. Kwa sasa hivi, lakini mimi naamini kumpiga mtu waga kuna sababu. Hivi kwa unaweza kutoka from nowhere tu ukaja ukambutua mwanamke.
So hata analia. Shilole. Anasema alikuwa amelala, amemsalimia mtu ameacha kuitikia, akashangaa ameamshwa na ngumi ya jicho.
Salamu alaykum. Jamani, useme mwanaume hajawahi kufungua kitu chochote kuhusiana na hilo swala. Labda angefunguka tungejua zaidi ndani, lakini acha tusikize upande mmoja, kwa sababu ndo tulimsikia yeye ndo alijitetea hivyo, akasema kwamba siku moja kwa hivi na hivi na hivi, nikawa nashangaa naamshwa na ngumi nzito kwenye sikio, kwenye jicho, tena shtuka na nyingine ndi. Lakini mimi naamini mtu akikupiga basi anakuwa na sababu yake kwa nini kafanya hivyo. Hawezi akakupiga tu yani hivi kama hujamkosea, hujamfanyia kitu chochote. Lakini pia wapo wanaume wa hivyo, hatuwezi kuongea sana tukawatetea, kuonekana sisi tuna defend wanaume, wakati kuna wanaume ambao wana tabia ya kupiga wake zao. Sio vizuri bila sababu.
Bila hata sababu.
Anajisikia tu kwamba mimi nataka nimbutue mke wangu leo, anapigwa kweli. Kwa hiyo sio vizuri pia tunawaambia acheni hiyo mambo ya kupigana pigana.
Ishapitwa na wakati.
Mshapita na wakati, hizo zama za kale, hizo zama za zamani sana. Kwa hiyo tuwe makini sana wake zetu, tuwapende. Ndio hivyo.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tunapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.